Ni maswala mazuri sana. Kumbuka tu ni ndani ya Zion City Eldoret. Hii ni channel ambayo tunahakikisha tu ya kwamba watumishi wa Mungu wanaweza kufika na unafurahia sana kwa matukio kama haya. Na mimi huwa nasema tu ukipenda sana, ukipenda mpenzi mtazamaji, niite tu Omwana wa Enoka. Hey, Riswa.
Yes. Riswa, vunja, bomoa, haribu, angamiza, jenga na upande.
Watu wanasemaje?
Ni kubomoa.
Eh?
Ni kubomoa. Hiyo ndio kazi tumetumwa kufanya.
Riswa.
Riswa na kubomoa na kuvunja na kuangamiza na kujenga na kupanda. Hiyo ndio kazi yetu.
Ay.
Hiyo ndio kazi tumetumwa tuifanye.
Eh?
Yes.
Yaani ukiangalia hivi kama
Yaani nikiona kitu inaenda kinyume
ukinitazama hivi ukiona kitu ndani unasema riswa.
naipomoa, naiambia na ishindwe, na naiangamiza.
Kazi hii unaiona namna gani?
Hii kazi ni tamu sana. Ni tamu sana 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 kama unaifanya kwa ukweli. Ni kazi mzuri.
Yaani unaona vitu na watu hawaoni.
Hawaoni. Unafukuza vitu na watu hawaoni. Unang'oa na hawaoni.
Zinakaanga aje? Hebu tuambie zinakaanga aje?
Hizo vitu
Ni kama mtu kuuliza mbinguni inakaanga aje? Unajua ni kama nyinyi mnaendanga mbinguni mnarudi.
sasa shida hata nikikueleza hautaielewa.
Sema tu pengine tunakuanga nazo tunazionanga na tujui.
Hapana, mwezi kuviona kwa sababu zinaweza kuwa zinatembea kwa mwili tunaziona. Tukianza kuzing'oa sasa wewe huwezi jua ni gani. Lakini wewe unaona tu umepona. Yes. Lakini wewe hutaziona. Tunatembea katika nyanja za kiroho.
Wale ambao wana hawezi patana na vitu kama hizi zenye mnang'oa, nataka wafanye nini?
Wale watu ambao hawapatani na mambo kama haya hawajakubali vita ya Yesu. Hawajakubali vita vya kiroho.
Vya kiroho.
Ya, kuna vita ya kiroho. Kuna vita ya mwili ya mangumi na mateke na matusi, na kuna vita ya kiroho. Hiyo ni kung'ang'ana na mambo ya giza. Hatuko kwa kupambana na mambo mengine.
Kazi hii ulisema umeifanya kwa muda upi?
Hii kazi nimeianza imekuwa mwaka wa 2016.
Ulisema inalipa vizuri?
Iko sawa kabisa.
Inalipa?
Inalipa kabisa.
Eh?
Na malipo yetu ni moja. Ni vile tunasikia tu mtu amepona sasa tunasema sasa Mungu ametenda.
Ah.
Yeah.
Hiyo ndio unaniambia inalipa vizuri.
Hiyo sasa ndio inalipa kabisa. Na magonjwa inakaa mbali na wewe, mikosi inakaa mbali na wewe.
Eh.
Yeah.
Hakuna ati ng'ombe mzima, ng'ombe black moja, ng'ombe ya red moja, ikuja kama haina matoa moja.
Hapana, hapana. Ati ulete ng'ombe, hapana, hapana, hakuna maneno kama hapana imam. Hapana, hapana, hapana. Hiyo Yesu alimaliza.
Yesu alimaliza.
Alimaliza. Hiyo damu ilimaliza hiyo mambo yote.
Unaonaje hii dunia tunaishi sasa? Watu wa Mungu, watu wa Mungu ndio makosa ama wenye wanauelekeza ndio makosa?
Hii dunia nafikiria mahali wamesaliwa, wamekatalia madhabahu ya nyumbani, misingi ya nyumbani imewafunga. Na kwa sababu ya wale watu ambao wameinuka na kuongoza watu vibaya, imefanya pia watu wapotee. Kwa sababu mtu anakuombea na uenda akupee kitu, uende utumie nyumbani, unaona amekupea imani mbili. Sasa hiyo ni vizuri kupea mtu neno na kumuombea na mtu anafanikiwa. Aende na imani ya Yesu. Asiende na imani ya mambo mengine, mambo ya madawa hiyo tulitoka ndani, mambo ya waganga tulitoka ndani. Na mali ni Mungu hupeana.
Mali ni Mungu hupeana.
Ya, mali ni Mungu hupeana. Kwa sababu nikisoma Yohana 1 kuanzia penyewe inasema dunia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno akawa ni Mungu, na huyu neno aliumba ulimwengu na akatuumba sisi. Kaumba na vyote vichazavyo dunia.
Mchungaji, tukumbushe jina kanisa.
Mimi jina naitwa Daculas Simiyu, nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa nabii wa Mungu, na kanisa langu likiwa The Ark of God Ministry, tukiwa hapo Nasianda, Nasianda ikiwa Naitiri.
Kaunti.
Naitiri, kaunti ni Bungoma, Bungoma North.
Bungoma. Aha.
Ukifika Bungoma North utapata Naitiri. Ukifika Naitiri utatupata Nasianda.
Mchungaji, kuna mpenzi mtazamaji anaangalia tu. Hii sura ya upole inaweza pomoa hiyo pepo?
Nakwambia nikifika kwa hiyo viwango huwa sipembelezi, huwa napadilika.
Nikifika kwa viwango ya kupomoa huwa nabadilika. Naingia nakuwa kiroho sasa.
Kwa hivyo unajaribu kuniambia kwamba kazi ya Mungu na kutengeneza mambo ya Mungu haitakani yani hati ukuje umenona hivi.
Haitaki hiyo maneno. Tukiangalia Yeremia kama nini, alitatanishwa sana na Mungu. Mungu akapingana na Mungu. Mungu akamwambia mimi ndio nimeona na ni mimi ndio nimekuchagua na nitakutuma. Na yale mambo utaenda kunena huko mimi ndio nitakwambia unene.
Nitaweka ndani mwako.
Hivyo na watu wenye nitakutuma kwao uwaambie yale mambo nitakwambia. Sasa ndugu yangu, tumetumwa. Tumetumwa na lengo kutoa watu mahali kwa kiza kuwapeleka kwa mwangaza. Yeah.
Sherehe imekuwa namna gani?
Sherehe imekuwa mzuri, tumeshukuru, tumesherehekea vizuri kwa ajili ya pastor wetu Tony. Tunamuombea tu amani na najua kuna mambo mengi Mungu ametenda.
Labda nikupee tu fursa hii ukaweza kuzungumza naye moja kwa moja kwa sababu atakuwa anatazama tu.
Ya Pastor Tony mimi namuombea amani, namuombea ushindi na mafanikio. Na mambo yake tukiangalia kiroho ni mambo ambayo ni ya mafanikio, ni mambo ambayo yanampeleka mahali. Sasa chenye namwambia tu aendelee kunyenyekea mbele za Mungu na kumtegemea Mungu na kuwa na upendo hivyo hivyo, na ataenda mbali sana. Kuna mambo makubwa Mungu ameandaa mbele yake. Tunaiangalia katika nyanja za kiroho. Sasa tunamueleza tu ya kwamba aendelee kushikilia kanisa. Kanisa limebarikiwa, tumelibariki na tumefungua vifungo vyote vimeondoka, sasa baraka zimeingia. Sasa atarajie mambo mazuri kuanzia sasa hivi.
Mchungaji, nimeona kama wewe unafahamu sana hii maneno ya kama mtu ako na mapepo yako. Labda ni ishara gani mtu anaweza anza kuangalia kama kwa mwili yake yeye mwenyewe anaona hapa kidogo kutumia ishara fulani ambayo mchungaji alizungumzia inaonekana mimi niko na hizi matemoni.
Na sasa kulingana na mambo ya kuona mapepo kwa mtu, tunaiangalia kiroho. Na mtu asipokuwa kiroho hataelewa hayo mapepo kama yako ndani. Lakini sisi wenyewe tunapoingia tu hapo mahali tunaelewa tu huyu mtu ako na mapepo ama ako na shida fulani na tunaitatua.
Kwa hivyo hiyo ni kazi yenu, ni siri tu.
Hiyo ni siri yetu na Mungu. Mungu ametufanya hivyo. Yeah.
Mchungaji, huwa nauliza sana watumishi wa Mungu ambao wanapatana nao, unajua unakuta mtumishi anakuambia kwamba ni kujiweka tu mbele ya Mungu, ni kujiweka siri yako, siri yako, siri yako, uhusiano wako na Mungu na siri vile unafanya hii kazi ni nini? Siri kidogo tu kama mwana Enoch ukiniambia mimi.
Siri yangu kwa mfano sasa kama mimi, siri yangu niko na sauti inaniambia tu sasa ni wakati wa kuenda kwa kona, na ninaenda kwa kona. Wananiambia soma kitabu fulani, naenda kusoma, napata ujumbe maneno ambayo Mungu ananena na mimi. Na kujiweka mbele za Bwana ni lazima ujiweke mbele za Bwana kwa sababu tunapigana vita. Usipojiweka mbele za Bwana, vita inakufuata sasa.
Hiyo kujiweka sasa ndio unajiweka aje?
Sasa hiyo kujiweka, yani kumkabidhi Mungu, kuanza kunena na Mungu, mwambie Mungu, sasa niko mbele zako. Nimetenga hii wakati kwa sababu yako. Na ningependa kusemezana na wewe ni kwa ajili ya haya mambo, na unataja shida zako sasa. Hiyo ndio sehemu ya kujiweka mbele za Bwana.
Hiyo ni kazi ya mchungaji ama mtu wa kawaida anaweza fanya?
Sasa sisi vile tumetumwa katika Marko 16, 16 15 inasema tuenende katika ulimwengu, tukaihubiri Injili na kubatiza hao watu na kuwafanya wanafunzi. Sasa hiyo ni kazi ambayo tumetumwa, na yule ambaye anaamini tunamuelekeza na anashika neno. Sasa kujiweka mbele za Bwana ama kukaa ndani ya neno la Mungu ni kusoma neno na kuomba. Na kumbuka kutubu mambo ambayo tumezaliwa ndani hayajampendeza Mungu.
Aha.
Yeah.
Labda tukimalizia tu neno moja tu kwa wale ambao waliweza kufika na wale ambao wanakutazama tu, inaweza kuwa gani?
Yeah. Watu ambao wanatuona, wale ambao mnatushuhudia, mimi naweza kuwashauri ya kwamba tushike neno la Mungu, tuenende katika kiroho. Tuenende katika kiroho, tutafaulu hii vita ya ulimwengu. Kwa sababu pasipo mambo ya kiroho kufaulu mambo ya ulimwengu ni vigumu sana. Na iko katika Yohana 16, tumepewa hiyo mwangaza, tumepewa hiyo roho ili tuambie yale mambo iliyopita na yenye inakuja. Lakini ukiingia katika mambo ya kiroho utachukiwa na ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kiza. Lakini sisi ambao ni wa Mungu tunapigana vita ya kuenda mbele. Sasa na shauri tu wa wenzangu watumishi wa Mungu ya kwamba tusimame katika kumbukumbu ile inasema tusiongeze na tusipunguze. Tunene yale mambo Mungu ametupatia. Ni hivyo ndio naweza kuwashauri, tushike neno la Mungu na tutaenda mbali sana. Tutafaulu katika maisha. Na kwa sasa vile ninaona saa hii, hali ya saa hii, Bila Mungu tena kupata kufanikiwa katika maisha ni vigumu. Lazima tumuhusishe Mungu mambo yetu na tutafanikiwa.
Huwa nasema kwa niaba ya mpenzi mtazamaji, ukitupea nambari yako ya simu alafu tufanyie maombi pia itakuwa ni vizuri.
Nashukuru sana kwa hilo. Mimi nashukuru tena kukutana na wewe ndugu.
Ama nambari yako huwa upeani?
Nambari napeana ni 07 15 24 29 03. 15 24 29 03.
Ulikuwa unanishukuru hapa alafu nikakatiza kidogo. Siwezi katisa baraka zangu.
Nilikuwa nakushukuru kwa kipawa ambacho Mungu alikupea, kwa sababu hii ni kipawa. Kwa sababu kazi yako hii tena mtu mwingine haiwezi. Sisi tukifika kwa laini ya kufukuza mapepo na tuwaachia, na tukifika kwa hii laini yako tunakuachia. Hiyo ni mambo ambayo Mungu alikuandalia.
Ni mambo ya Mungu.
Ni mambo ya Mungu na tumefurahia. Nimefurahi kukutana na wewe.
Nimefurahia vizuri sana. Hata mimi nimefurahi.
Nimefurahi sana. Mungu akuinue sana, na mahali umepungukiwa Mungu ajaze.
Mungu amesikia.
Katika Isaya 40 inasema kila ponda atajaza na kila milima atashusha. Palipopomoka, palipoparuza atapasawasisha. Sasa mimi nakutangazia amani.
Wale wenye wananichokoranga.
Nakwambia watakutana na moto leo. Kuanzia leo utaona wewe mwenyewe na macho. Wataanguka.
Nimewashtaki.
Ayayayaya. Hao ndio sasa tunadili nao. Sisi hatuchezi nao, maana kisoma Isaya 19 inasema wenyewe sasa wanaenda kupigana. Inji muji juu ya muji inaenda kupigana yenyewe.
Waone mpaka wakupigie simu. Hey, sisi pia tuombee tuokoke.
Wachawi kwa wachawi tena waanze kuanza basi wakuje waachilie.
Yaani unataka watu waokoke.
Hivyo ndio tunataka tu, hatuna mambo mengi.
Kuokoka.
Waachane na vitu za giza, wakubali Mungu. Hiyo tu ndio kazi ambayo tunataka. Lakini kwa sababu ya watu nao wamekuwa na viburi na panga naye inakuja.
Hata mimi nimeshukuru, tufanye ombi.
Asante, nimeshukuru. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Nachukua ndugu wetu na muombea kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya. Baba, imekuwa ni mapenzi na imekuwa ni kusudi na mapenzi yako Baba kukutana naye. Naombea familia yake, naombea mahitaji yake. Baba, ninaomba ni kwa ajili ya wote ambao wanatutazama. Ninaomba ni kwa ajili ya kanisa la Eldoret Baba, ulibariki, uliinue na ulijenge Baba. Asante kwa yale yote ambayo umetenda Baba, kuanzia Ijumaa kufika siku ya leo, imekarimu mkono wako. Baba, onekana kwa wote ambao wanatutazama. Ninawatangazia tu amani, kufunguliwa na kuenda mbali. Baba, wakubali Yesu, waone mkono wako. Waachane na kiza Baba, kuacha utukufu wako. Natuma Roho awatembelee kila mmoja, waliofungwa wafunguliwe kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa neema yako Baba, endelea kutawala na kuangaza katika jina la Yesu na kuamini.
Amen.
Amen. Asante.
Asante sana.
Asante, barikiwa sana.
Asante sana mchungaji.
Mungu akubariki, akuinue.
Amen.
Asante sana.
Uzuri hawa watazamaji watakuwa ushuhuda.
Watakuwa ushuhuda.
Nasikia ati Mungu amekuandalia ushuhuda.
Hata wewe mwenyewe utatoa ushuhuda na hii kazi yako. Sasa tutaongea na utakuwa unaongea ukisema ushuhuda yale mambo Mungu amekutendea.
Wacha Mungu akatangulie.
Hatubahatishi. Asante sana.
Asante sana.
Barikiwa sana.
Amen.
Endelea na huo moyo, Mungu atende makubwa.
Asante sana.
Asante, asante.
Ni vizuri sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, imekuwa tu mahojiano ya moja kwa moja na watumishi wa Mungu, na umesikia tu vile nimeweza kuzungumza nao. Pia nikipata fursa labda ya kuzungumza na mwingine ambao kwa sherehe kama hii unakuta ya kwamba marafiki huwa wengi, na ni vizuri pia kwa kuweza kusema neno, kuweza kupongeza, kuweza kukosoa kidogo. Unajua fursa kama hii unaweza pia kosoa watu ama mtu pale, na huwa ni vizuri sana. Kwa kutufuatilia tu kwa mtandao huu, andika Zion City Eldoret, utakuwa unabarikiwa sana. Nami huwa nasema tu ukipenda huwa unaniita tu Omwana wa Enoch.